Swali la ushoga linaeleweka kikanisa. Kanisa tunasema hatufundishi ushoga na tunaelimisha watu wetu ushoga ni kosa na dhambi, kwa sababu Mungu hakuumba mwanadamu afanye hicho kitu. Sasa labda mnaposema sisi tutoe kauli kwenye sheria zetu, ukishikwa kwamba wewe ni shoga wanakufunga. Kuna kwenye sheria za Tanzania ni kama zimeshapitishwa kwamba ushoga ni kinyume cha mazingira, cha maadili ya Kitanzania, ya? Sio kwamba inaruhusiwa. Sasa kama hairuhusiwi na sheria zetu hata za serikali, kwa nini sisi turuhusu na wakati tunajua Biblia yetu hairuhusu hicho kitu? Ni bisho, na unasema ndoa za jinsia moja, unasema usagaji, wasagaji hawa hairuhusiwi kwa sababu Mungu ametuumba mtu mke na mtu mume, na kwa sababu alikuwa na madhumuni maalum. Madhumuni haya ni kuutiisha ulimwengu, kuongoza ulimwengu na ulimwengu uongezeke. Alitukabidhi ulimwengu tuuongoze, sio ulimwengu tuongoze sisi. Sisi tuongoze ulimwengu na tuongeze vizazi vya ulimwengu. Sasa hatuwezi tukawa na jinsia moja tukaongeza. Juzi kule Uganda nilisikia kulikuwa na mfano watu wamechapwa viboko ni wa ndoa za jinsia moja, wakawekwa ndani, wakaambiwa mnakaa huko mpaka mtakapotuletea watoto. Kwa sisi tunaamini sababu za ndoa ni kuishi ule upendo wa Mungu na kutuletea watu wapya, kuleta kizazi kipya, la sivyo kizazi kitamalizika. Hata wanaotuambia ushoga, ndoa za watu wa jinsia moja, bado kule kwao wana shida. Mnasikia Ulaya sasa wanasema kwamba wanatafuta watu wa kwenda kuwafanyia kazi. Wana kazi lakini hawana watu wa kufanya kazi, kwa sababu watu walishangengeuka. Wanasema mafamilia labda ni mtoto mmoja au hakuna haja ya familia. Sasa baada ya muda unaona kizazi kinashuka, na kinaposhuka kiidadi, hata kufikisha yale matumizi yako na mahitaji yako inakuwa ni shida. Umesikia kwa mfano nchi kama Ujerumani wameshindwa, bima yao ya afya inakuwa na haina tena nguvu sana, kwa sababu unapata watu wengi ni retired, ni watu ambao tayari wameshastaafu. Hakuna vijana wa kufanya kazi wajaze ule mfuko wa retire, wa nani, wa pension, ya? Maana kawaida pension hivyo inazunguka, tunavyolipa ile NSSF hapa kwetu inajaza ule mfuko. Ndio maana unaona unawekeza kwenye mabenki, unawekeza kwenye majengo, wanawekeza kwenye miradi ya kuzalisha ili waweze kulipa gharama za wale wanaostaafu. La sivyo serikali itakwambia hatuna fedha. Kwa sababu zile pesa lazima zizalishe zile tunazolipa sisi.